Aje wadau, inakuaje?
Aje aje. Ishakuwa manze.
Mimi niko fiti. Mko aje?
Kwa best.
Kwa idol manze.
Ah, weekend yangu imekuwa ital. Man U akiwin. Wanga si feel fiti.
So ijakuwa poa.
I think contact list yangu yote imejaa watu wa Man U. Pande yenyu imekuwaje?
Mi yangu imekuwa ital. Manchester United siku zote.
Nilijua.
Ikituma hiyo jina ikileta italeta Kobbie Mainoo. Kwa hivyo no worries, no worry yourself. Arsenal walipata timu ndogo, Manchester ikapata timu kubwa. We all win, si ndio? Regardless, timu ndogo zilipatana zikashindana, timu kubwa zikapatana zikashindana. Nayo nayo.
Sawa.
Anyway, leo tuko na guest, karibu kwa show. Another episode of Jokes za Kibuda. Hapa ndo tunaipiga inasonga. Tunakunywa inakunyika, tunaikula inakulika, tunaiguza inaguzika, tunatembea inatembeza, tunaenda nayo jamaa, si ndio?
Kweli.
Karibu kwa show. Leo tuko na guest Adios muchachos. Unasemaje baba?
Sup, sup, what's up?
Sawa.
Mimi niko best. Willy hapa.
Sina si mzinga.
Willy.
Kama umesikia vile kama vile msikie mtu wangu amesema hapa timu ni gani?
Mtu wako. Mtu wako.
Hey.
Ah, timu gani?
Hey.
Tunajuana tu kwa vilemba.
Oh,
Manchester United.
Na ndio
sawa.
Manchester United.
sasa, si ndio? Anyway, weekend yangu imekuwa best. Nashukuru niko hapa. Niko healthy, siwezi complain. Hata kama mimi ni kaguru, God siku zote.
True. Nacheki kwani we ni wa ile chama ya Manyongolo.
Ah, ni ile mi badala nivunjane, mi ndo nilivunjwa kidole badala ya mbavu.
Unajua eh?
Oh, you do boxing, eh?
Si ndio? Ah, si ndio?
Professionally ama ah.
Unajua hadi kuna kuanga na one lege.
Amateur, amateur.
Hii tunaitaje?
Handleg.
One finger.
Kuna ngoma ya Wakadinali inaitwa Last Dance.
Eh.
Kuna verse anasema, kuna
Eh, ngori ngori. Eh.
Nilivunjwa mkono ya kumasturbate saina celebrate.
Ya kunyonga.
ya kunyonga.
Ndo maana na celebrate. Eh, ngoma ni deadly.
So sijui wewe inakupelekaje hii mkono ba.
Ah, mi niko fine.
Alikuwa piga eh.
Yeah.
So unajua ungekuwa karao ungekuwa umetolewa kwa force. Juu sasa unajua una mkono mrefu saa hii.
Utachukuaje nini?
Hongo.
Lakini bado niko na meno.
Na utakulaje kiapo?
Ah, niko na meno naweza kula hongo bado.
Otherwise Willy, karibu kwa show.
Shukran, shukran bro.
Unajua unatufuatilia sana manze, you are our top fan
Ah, true, true, true.
Bana.
pale mtandao. Leo tume decide manze ukam tubonge 1 2 tuone venye inaenda. Sijui we episode gani ilikubamba sana kwa Jokes za Kibuda so far.
Oh. Kuna hii topic ya black tax.
Ile tulipiga kwa show.
Na ile tulipiga kwa show. Ah, bado gender equality. Hapo kwanza sana sana hapo.
Gender equality.
Hapo ndo tunafaa kuongea.
Kwa hizo mbili.
Hizo mbili, hizo mbili.
Ukisema black tax, eh? We perspective yako juu hiyo day pia ulikuwa umejaa ngori pale. I think ndo maana hata tumekuita kwa set. But perspective yako ya black tax inamaanishaje? Juu mimi naona wewe ni mweupe, sidhani unaweza kuja.
Okay.
Brown tax.
Personally I believe mimi tuseme niko na mtoi. Sifai, which sifai kumtegemea ati akisha grow.
Which una?
Ni responsibility yangu mi as a parent to make sure mse nimemfeed, nimempatia all the basic needs such that akitoka outside in the world ni ajitegemee.
Okay.
Si ati mi tena nianze kumtegemea. Pia ako na life yake anafaa kuendeleza. So for me I'm against it. Hey, they sit right na mimi.
In layman's language, maybe wale wako pale nje hawaelewi. Black tax, tunaweza iguza, okay, tunaweza define kwanza. Black tax ni ile do yenye unatumia kwa familia yako, your extended family, relatives, inaweza kuwa ni siblings, unalipia fee, mokoro unamweka sawa, auntie, hizo ndio black tax, because this is money that will go to them.
Okay, not family, relatives ya wote. Extended. Auntie.
Is not investment wise, but unasaidia, unaweka sawa. I think that's what hapo tumeanzia hapo sasa. So from your point of view penye tumeanzia, unamaanisha tusitume do?
I'm still medo. Msitume do bro. Life ni fupi, msitume do. Kwani wana watu wao?
Si wewe ndo watu wao.
Zi, come on, I have also my problems. Niko na mashida zangu bro pia. And as much as I love them, pia mimi manze lazima jiangalie. Usikole mse like unapeana much than what you receive. Yeah.
Wewe unaweza iguziaje?
Mi hata unajua hata mi nabonga through experience, ni kitu pia mi imenihapenia. Sawa. So kuna msee fulani online nilicheki akisema kuna kitu ka black tax kwa hii life.
Not true.
Unaona? But again I stand black tax iko. Msee anasema black tax haiko, anatry kumaanisha aje? I think anatry kumaanisha yeye kama ako well off, hata nikitoa hata mita moja sitafeel any pinch. Huyo hawezi understand black tax. Ukweli ama? But sasa kuna huyu mimi mwenye like hand to mouth. Una get? Do nime Leo nimesukuma mkoko bro, nimeuza makabo zangu man. Madha ako kwa tenje. Nijenge so mbili na hiyo so mbili ndo profit. Imboka bro na buy tena aje stock. Unacheki? So musemagaje, as long as hizi vitu zinaendelea, peana kitu yenye uko na uwezo nayo. Kuna kitu nilikuwa napitia wadi hadi akanibongesha. Akaniambia kwa mwezi kuna ile amount unawapeanga, mpatie na ni hivyo.
Yeah, true.
Hata akikam tena, mwambie sina ingine. Ni hivyo tu yani, ni set hiyo like hiyo budget mimi umpea, ni hivyo. Ukimaliza, but sasa again unakaa mwingi unapata kuna wale wazazi toxic bro. Toxic na maanishaje? Ushamjenga bado anadai. Na akidai anaanza kukublackmail aje? Nilikubeba miezi 9. Oh, nilikusomesha.
Yo, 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 miziti sawa sawa.
Buda, hii kitu imebeba vitu mob man. Unaona? But again nikakujanga kuona kuna mahali inasemaje, are you helping your family to grow or are you helping, unajisaidiaje? Unawasaidia ku grow, what about you?
Unajisaidia kugrow wewe mwenyewe.
Itakuwa noma.
I think mi naweza contradict hiyo statement. Like, okay, what's the purpose of life? Tuseme tu like ile kitu itakupea fulfillment ni kuona pia yes vitu zako zinaenda sawa, but pia dadangu hapa ako mahali anajishikilia, si ndio? Madhangu kuna ateseki, unacheki? Juu at the end of the day this is your mother, this is your father, mother, father, these are your parents. Hata wakuwe ni wabaya aje, hao ni wazazi wako, si ndio? But ngori inafika penye maybe una feel ni kama umewekewa bunduki kwa kichwa, ni lazima, unacheki? Hiyo ya lazima ndo inakuwa sasa ni ngori, unaona?
Exactly.
Juu hata wewe I think una feeling poa sana ukikaa tu chini, hata bila hata kuambiwa, una sukumia madhe ka punch ama mzae ka punch, una feeling tu fit yani, unacheki?
Yeah, true.
Juu at the end of the day unaona yenyewe ni hauwezi wa repay for what they've done for you, si ndio?
True.
Huwezi wa repay kutoka utotoni, huwezi wa repay. Na that's the beauty of life. Hata wewe mtoto wako ile time utapata mtoi hawezi kurepay. Hata kupatia 1 million, 2 million hawezi. Juu ile time, juu for one unaweza ku give up your life for this kid, si ndio? Maybe wewe mwenyewe, maybe most of our parents maybe walitupata wakiwa ma 20s. In your 20s hii ndio time maybe mtu anajijua, bado hajajijua, alafu ndio mtu amekaa. Ndio maana mimi huona sana madhe ndio hukuwa close sana na watu. Juu unapata mzae, wewe unaweza kuwa na mtoi lakini hata hatuwezi jua, lakini madhe atakuwa tu pale, unacheki? Sisemi wazae wa play part, wana play a big big part, but madhe, mtu amepata mtoi in her 20s, eh? Huyo ame give a part of
Anajua struggle.
amejinyima kiplani ndo mtoi aweze kusurvive hii world, unacheki? Penye inakujia wrong ni penye tuna overstep. Maybe kama wazazi unaitisha, nikikwambia sina inakaa ni kama unaona nakudanganya, ama niko kwa position yenye na feel ni kama sitaki kukusaidia, unacheki? So afu pia kuna hii ya leo umeomba, kesho umeomba, kesho kutwa umeomba, unacheki? At the end of the day ni kweli we ni madhangu, but pia mi niko na life yangu, si ndio? Yeah. Pia kuna pia tu ile emotional intelligence kama naweza iput hivyo, si ndio?
Unajua wade unachikia wazazi wengi, hata kuna vitu mob naonanga wazazi wengi hufeeling wako so much entitled kwa do zetu. Like hata yenye umemjenga arithiki, but umemjenga hadi God anajua unamjenga but arithiki. Unaona?
Okay, mi personally mi ndasema honest, kuna mtoi ama kuna watoi, but mi husema before lete mtoi into this world, kwanza jipange.
Zi. Exactly.
Nacheki kumechukua hata kama ni a scheme ama ka insurance fulani juu mtoi for the next 18 years ndakuwa nimemplania hivi such that huyu mtoi akigrow utakuwa dependent on them. Unaona? Pia alafu uko umejipanga.
True story.
Umejipanga ndio like siku hizi unasikia pesa ni kila kitu, hata kama si kila kitu lakini ni kila kitu bro.
Ni kila kitu mzee.
So ndio like jipange before lete mtu into this world. Usilete mambo ya black tax in the near future. Break that chain. You as a man.
Kweli Willy, but naweza contradict na wewe kidogo. Ni kweli, unaona back in the day, sahi technology, civil education, hizi ma education za mtaani zinatufunza mambo na family planning ni nini. But back in the day hizi vitu hazikuwa.
Yeah, true.
Hizi vitu zilikuwa ukiona watoi wengi wewe ndio kusema. Like hiyo ndio ilikuwa society ya kitambo. Huwezi sema ati sasa mzae angejipanga, ati sijui ajipange. Na tena unajua back then pia life ilikuwa easy.
Sasa life imeenda ikiwa hard.
Ebu
Juu huyu mzae, the same mzae mwenye alikuwa na farm, sasa akijaribu hii farming, land ishagrabiwa, sawa? Akijaribu hii biashara, tax isha.
Nani amegrab land tena? Kwani land grabber bana?
Mi sipendi rice, sipendi mchele. Sijui kama unaniget. Unacheki like kitambo ilikuwa hivyo. But sasa sahi hata kitambo ungeweza kukalisha mzae wako chini mbonge. Yeye ndo akukalishe usikize. Si mbonge usikize, si ndio?
Yeah, true, true.
But sahi kukoaje? Sahi si ni different. Sahi venye unaniambia hivi unaweza ambia madhe mimi sina. Si ndio? But kitambo ilikuwa gani? Sawa. Unatafuta hadi unakopa hadi unakosa kulipa rent yako, unacheki. Na tena at the end of the day kuna countries zingine culture zao ni tofauti. Yetu ni tofauti, zingine ni tofauti. Zingine mzazi bado anakutake care hadi ile time utadedi. Yeye ndio hata wewe yeye ndio unampigia. I think hata pa Kenya kuna mimi hata saa zingine napigia madhe simu namwambia yeye mimi niko mbaya so kama
Na anacheza through.
Yeah, true, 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 true.
na anacheza.
Ana come through.
I think kuna watu wengine hapa pia wako na hiyo instance. Wako lucky kukua hivyo, lakini kuna wengine inakuwa harder. Ni a side of two coins.
Guys, do you feel, I think unaona chiki story ya black tax, bro. I think ni okay, sorry to say this, ni hao millennials, hawa wazazi wetu, bro, wa kitambo. Mi na feel hivyo on my side. Na feel hivyo.
I think
So hii inakujaje? Unachiki venye sasa tunabonga na wasee mtaani.
Umesema wazazi, lakini apparently oh.
amesema millennials.
Oh.
Unacheki wewe si wewe ni katoto bana. Katoto. Mimi hata shindo kujanga studio na mtoto kufanya nini? Nitakupiga slippers.
Nisaidie ndevu.
Unacheki?
Haina kamba, haina kamba.
Wachiki, mimi na feel aje? Wachiki venye the more tunabonga hii story, nataka kufeel msee yako outside. Hata mimi before hata mtu wangu akam, hata wewe before mtu wako akam. Hata kama wadi yako na mtu wewe, unacheki?
Mi iko.
Wadi ni ule msee like yasha madhake ashamuonyesha la hiyo black tax I apply kwa, unaona?
Yeah, true.
So msee kama mimi na wewe ama na mwingine ako nje, atake opportunity agrow akijua ile place ametoka, asikam kufanyia mtoto wake hivyo. Ndio mtu hata akigrow akajua hakunanga kitu ka black tax. Mother ashindangi akiniambia oh masimu masimu nini, na anacommand ile do yangu, unaona?
Hapo kwa kucommand ndio noma bro.
But the thing is, hii mambo ya black tax iko Africa peke yake ama ni even the Western culture ama ni tu Africa peke yake?
I think Africa I think Africa tuko hivyo.
Unaona? That's why like
Western culture inakuwaga different in terms of kama hujafanikiwa huko nje unaweza kuja ukae na mzae, like hakutakuwa na ile stigma fulani. Lakini hapa Kenya sasa mtu ako na huyu ana ndevu, mtu uko na ndevu, Mtu uko na ndevu, uko na madhe, unashinda madhe, unalala tu kwa kiti pale.
Cheki nini? Story utafunga saa hii.
Like unaona pia wewe mwenyewe tu venye tu umeriziwa, hata value, hata mabeshte wako venye wako una feel hadi una feel yenyewe like, acha tu utoke nje, unaona?
yeah, true, true, true. Alafu kuna vile mzazi pia ukuangalia ni vile hawezi kuambia
Hawezi kushow.
wale jamaa eh.
Yeah. Wewe unangorora tu hapo. Wewe
But me okay, so tumepeana views zetu, si ndio? Solution ya hii kitu ni what?
solution mi before nifike kwa solution, kenye naweza sema isikuwe tena kwa comfort zone. Venye wacha nipatie ka example. Mi mzae maybe anitishi do, sawa? So mimi niko kwa comfort zone. Mtaani wanaumia, sawa? Sasa jua nitishi ama juu naona wako sawa, siwezi tuma, unaelewa? Nisikuwe kwa hiyo comfort zone, si ndio? Na pia ule mwenye anatuma usijinyime ndio utume do. Juu wewe utalala njaa, alafu what will happen?
That's the point now.
Unacheki?
Yeah, true, true.
That's the point.
Unacheki? Hapa Nairobi ni noma. Huko hapa industrial area ni noma, ni noma. Life imekuwa noma. Hata nilikuwa naongea na shosho yangu the other day. Namwambia shosho itabidi umeniwekea nyanya kwa gari zika mjuni ni noma.
Si mbuta.
Shosho weka nyanya bana. Juu ni kunoma, unacheki?
Umesikia nini jamaa?
Solution itakuwa hivi. Kila household iko na dynamics zake. Household yangu ni tofauti na yako. So solution yangu ni tofauti na yako. So wewe kama unaitishwa daily, on a daily notice, wewe jieke kando, jite mkutano, budget yourself. Kwa hii 100,000 yenye napata, nizimie mkebe, producer.
Hiyo ni ya nani hiyo? Ya nani hiyo?
Producer, nizimie mkebe.
Ni ya nani hiyo? Ni ya nani? Ni ya nani?
Finya ikanyage.
Kanyagi, kanyagi.
Manze, na hiyo point ilikuwa on.
Wamekuchenjia.
So what I feel, nilikuwa nasema solution. Una 100,000 in a month, sawa? Kwa hii 100 unalipa rent ya 30K. Kwa hii 30 household yako ni 20, unabaki na 50. Kwa hii 50 unafaa usave insurances. Tuseme savings zako zikuwe 20, inabaki na 30.
30.
Kwa hii 30, hii 30 umebaki, chukua hata 10. Sema hii ni ya familia yangu ya mtaani, ya kina madhe na siblings. Unajua most of the jobs are one in a daily basis, ni on a monthly basis.
True.
So ushaji budget, hii ingine jipange nayo. So ikuange tu like tena isikuwe tena ni culture. Kuna time zingine mwezi imekuja Kasongo ameamua, hii mwezi housing levy acha tupandishe, ndio? So ulikuwa na ningi 100, sasa unapata 70. So utaduaje? Si pia ile yenye ulikuwa unatuma huko inapungua kiasi.
No, true.
I think with that mtakuwa na basis ya where to start from, si ndio? Kuna emergency inaweza tokea. Emergency hatuwezi prevent. Ones, leo dada yako amefukuziwa fee, kuna mali nimeenda short kidogo, sijui kama unaweza jazilia hata 500 ama 1000. Bro, kama uko nayo tuma. Unacheki? Tuma juu chini, jaribu tuma. Kama hakuna, kuwa tu honest. Usiseme ati kesho utatoa doa wapi na ni tarehe 19 utatoa doa wapi na unalipwa tarehe 35 huko. Oh, tarehe 30 ama 5 utatoa doa wapi? So hiyo ni solution 1 kwa ule mwenye anasukumiwa hivyo, si ndio?
Not true.
So in another household maybe hata mzae ama madhe yako well off, si ndio? So wewe ndio utakuwa unakanjwa. Wewe piga simu, wewe ni mtoto bana, si ndio? Alafu unajua psychologically the more our parents grow, the more they become children. So unajua hivyo?
True.
Na pia wewe sasa itafika juu world ni circle. Si alikuwa anakuchenjia pampa na kufanya nini?
True.
Not true.
So wewe ndio utaanza kumfanya hizi vitu, kumweka sawa sasa. Juu at the end of the day wewe huwezi kuwa uko kwa nyumba unakula nyama. Sitaki niingie sana, but huwezi kuwa kwa nyumba unakula nyama na manze mtaani kwenyu hata choo hakuna.
Naelewa.
Unacheki? Ama roof ina leak. Si ndio? Hizo ndio vitu zina make life life.
Not true.
Ukihandle una feel yenyewe at least nimesaidia mahali.
Umesema kuhusu hiyo solution ya black tax.
Solution.
Si vile umesema like millennials sijui hiyo time hakukuwa mambo kukuwa kumegrow and all that. Mimi ningesema kabla sasa hivi ulisema mambo ya family planning. Just gauge yourself. Where do you see yourself in the next 5 to 10 years? Nikipata watoto watatu wanne nitamanage kuwalea. So kama unaona kama utamanage, pata hata watoto wawili ama huo mmoja. So that in the near future hii kitu isijirudie tena ya black tax. Just break the chain. I personally even ndo mimi naweza sema. Sasa sijui Ones.
Okay, mi nikimalizia, guys, as long as you are working na una feel ile salo unapata ama ile daily unapata, give yenye unaweza, si ndio? Then usikule nyama na madha ameshinda kulala njaa ama wase wanateseka, si ndio? Peana yenye unaweza and then usikae kwa comfort zone.
Haizi chinja kuku.
Okay, unaweza chinja bado, unaona? Unajua kuna wase wengine by the way unapataga kwa comfort ile design hata washasaulika na wazazi. Ni nini ameingia?
Kweli.
Ameingia ni sherehe. Bro, like totally kuna wase wako hivyo man. Hakumbuki madha mtaa kwa aje, si ndio? But sasa nao kumbuka kupea wazazi kitu, wakumbuke. Hata God juu akijudge, Onesa alitoanga, Willy alitoa, Wade alitoa, si ndio?
Not true.
Yep. So that's it. Si ndio? So another thing nilikuwa na feel aje. Do you feel now churches kuna venye, okay, I think ni kitambo ama ni okay, acha tuweke kaa kitambo. Kuna venye ilikuwa inasemekanaga about churches zina promote wachikika good relationship, good marriages, ni kazi ilikuwa zina preach about all that. Do you feel nowadays hiyo kitu ina happen? Msi anaenda church kama ako kwa marriage ama ana date, like iko straight awahanyi.
Ama in short unasema like kupata wife ama husband kwa church.
Tiyekaje wale.
Unasema kaa values za church kama bado zina instill discipline ya relationship.
Vitu kaa hizo ya.
Tricky. Tricky.
Mi na feel hiyo ni kitu gone long time ago.
No, true, true.
Ama I don't feel kuna impact fulani inaleta kwa relationship ama like marriage, vitu kaa hizo. 'Cause nowadays hadi ukikaa chini unaangalia vitu zina happen vice versa. Example ni gani? Wakavinye.
You had to.
True story.
Wakavinye.
True story bro.
You had to, sawa.
Like hadi sahi mi nikiangalia niko zile za like I used to think marriage works, relationship works.
But niko zile za like, ai, no. Zi.
Can I correct you?
Okay, unaweza ni correct tu.
Unaona ukifanya wedding.
Marriage ina work. Acha nikwambie, acha nikwambie.
Yeah, true.
Unaona?
Sijasema ati you work.
Acha nikwambie, unajua there's two words, side to the coin also on this.
Sijasema you work.
Our influencers tunaona pale kwa social media, tunawachukua kaa role models wetu. Tunasahau kuna wazazi wetu wenye pia walikuwa kwa relationship 30 years, 40 years, wana date bado, wako kwa relationship. Unacheki?
But tunakumbuka yote ya wazazi wetu. Most women walikuwa wanavumilia ndoa sana. Kuvumilia like ile
Walikuwa wanavumilia.
Hata ikiwa toxic.
hata ikiwa toxic, exactly.
Hata apigwe aje anashindwa tenda.
So hata apigwe aje anashindwa, "Nikienda watu wangu nitawachana nani?" Unaona?
So siku hizi wanaachana nani?
Siku hizi ndio maana, like, let me say, ndio maana unapata there are so many single divorcees, single mothers, single dads and all that.
Divorcee.
Ndio hii co-parenting and all that. Ndio maana umecheki siku hizi
I think watu wengi tunaskip ile part ya courtship. Hapo ndo tunaskip hiyo part. Juu tunaona all the beautiful places.
Unajua mi bro, umeoa.
Mi niko na wife, I'm kid.
Guys, educate me sijui. Unajua nyinyi mko na mabibi. Cheki hata hii point.
Tunaskip, unaona venye umeigusa pande ya church, like ni kama tu social media. Leo ukikosana na mtu wako uende social media, utakosa quote yenye inakusupport. Hata kama ulikuwa stupid kwa hiyo situation, itakusupport hata na utaipost, utaiforward. Pia yeye atapata the same aiforward. Ni kama church.
You'll find that
Kila ukienda church kwa Bible kuna verse tu itakusupport. Itasupport woman na kuna verse itasupport the man. Si ndio? Inasema the man is the provider, woman must submit. But sasa women siku hizi wame dig deep into the Bible, watakutolea verse inasema we are all equal, sijui in the what and the what. Unacheki?
okay.
So kwa relationship hamwezi kuwa head mbili.
Yeah, true. Because we are two different people coming together to be one.
Mkiwa head mbili, mmoja itavunjika.
Definitely we must nini have our differences and all that.
Alafu hiyo ndio kenye inafanya kitu ikuwe beautiful. Hebu honest imagine udate mdem mwenye ako na character tu kama zako. Imagine tu.
Our former president
Itakuwa fiti?
Azi.
Mbona itakuwa fiti?
Hii inafaa kuwa tofauti manzi.
Like terms and like terms ndo zina attract. Like terms haziwezi attract.
is in a repel.
Zina repel.
Zina repel, si ndio?
Yeah, true.
So hiyo ndo ina make beauty ya life. Huyu ana think different, huyu ana think different. Yote mkikuja hapa mtaona hii solution in a different angle. Si ati tena hii yako ikuwe uplifted na hii ikuwe uplifted. Kuna hizo days zenye shit zina happen, vitu zinakuwa ngumu, but nyinyi ndio mnajua. Hata tuende kwa counselor mgani, nyinyi wawili ndio mtasolve issue zenyu. Si mimi nakuja hapa ni kuadvise on this. Kesho mtakuwa kwa bed mnani discuss. Ati imagine kaliniambia nimwache.
At the end, Onesa aliniambia sijui nini, Willy naye sijui.
Hey, sawa married man.
At the end of it all,
Mi nawasikiza na take notes by the way.
at the end of it all, it's between you and your partner. Hata wazazi wafai kuwa hapa. At the end of it all, it's just you and your partner.
So tumesema church ni kama social media.
Yep.
Si zote though.
Definitely, si ndio? Si zote, but tunairelate bado na social media, si ndio?
Si zote.
Okay.
Okay, let me ask you. Unaweza toa like wife kwa church?
Nowadays haiaminiki hivyo ka kitambo. By the way, kitambo nilikuwa nasikia, hey, hata enda kanisa, hata pastor anasema tupataneni siku, we unatoka tu na amesema vijana wabaki, badala upate bibi hapo.
Na siku hizi.
Unasikiaga alikuwa anasema na wanarika mbaki, dwanzi inatoka inaenda. Sasa huyu ataipata bibi lini? So bro, mimi na feel bro, unaweza pata wife hadi club. Unaweza pata wife. Okay, hakuna mahali huwezi pata wife. Ama aje bro?
Kweli kweli man.
Wallahi, mimi na believe hivyo kivyangu. Mkishaona mahali mtapatania, mko compatible, mnaona mko sawa, like qualities, character wise.
Umdem anakubamba vitu zenye ulikuwa unaangalia kwa mdem.
Yeah.
But pia hakuna siku utawahi pata msee 100%.
True.
Huwezi.
Just choose your poison.
That's true. Hata wewe uko 100%.
Hata mi siko 100%. No one is perfect. So choose your poison. Kuna ule maybe ajui kupika lakini akona heshima yake, unaona? Unaona? So just choose your poison.
So nikaa mi nilimeet, I think huyo nikaa alikuwa anafaa kuwa wife, nilimeet kwa mat Saturday.
Sawa, sawa.
Nini wewe?
Mnaanzangaje kuongea na wasichana kwa matatu?
Ni mwavuli, aliingia mwavuli kuliko kunanyesha. Mimi nikachukua mwavuli ka gentleman, wacheki. Amebebanisha sana, nikamsaidia, nikaeka hapo fiti. Wacheki. Akaingia. So nikalikoga mgeni mgeni. Hey, nafika hii mara sijui nimepita wapi. Wacheki, nikamwambia hata usisumbuke, najua hii hiyo kazi niachie. So si mimi nikucheki, nikucheki, nikucheki. Akaniitisha namba. Sikuitisha, aliniitisha namba, unacheki.
Wait, what? Eh?
Hiyo ni bill gani hiyo? Alikuitisha namba?
Sa mi nikampea tenje aka.
Ushaitishwa namba?
Story ni yake. Cheki. Story ni yake. The guy can cook.
Sawa. Let him cook.
Let him cook.
Sawa.
Unacheki? Akaeka namba bro. Unaona? Sasa nimetoka kuchambua mkia fulani mpya. Sasa akaeka.
Na mlikuwa mshaitishwa do na manamba. Oh.
Tulikuwa tushalipa gari. So unacheki akaweka. Bro, namba ililost hivyo. Sijui kuliendaje. But alisubscribe. Kama hata wewe watch show, ata text.
Anachikingi show.
Anaitwa? Tumsalimie hata.
Alikuwa anaitwa Karo.
Karo. Walai na sijalipa karo ya shule.
Karo, big up man.
Karo.
Ulingoja hiyo line.
Karo, if you're seeing this, Onesa nakutafuta sana.
Bro.
So ulijijazia tu kwa hiyo minute, hiyo ndio wife.
Mtafute, mtafute, mtafute.
Azi nasema tulikuwa kwa hiyo point ya honest, do you feel unaweza pata the wife kwa church? Nikakwambiaje nowadays unaweza pata everywhere. So that's why nikakumbuka saa tu nimepata msee wapi kwa mat, hata aliingia akanipata.
Kumbe hata ilikuwa juzi.
Sasa nikafeel unaweza pata wife ma anywhere. Unacheki?
Ah.
Yeah, as long as una feel venye tumebonga character wise, quality, anape uko hivyo, yeah.
Hebu show us your ways. Show me your ways.
Master.
Bro, ukaitishwa hadi namba.
Sasa alikwambia nisaidie namba. Ama nilishangaje?
Ushaipigania na demu wewe?
Wewe ndio ushaipigana na dem.
Mimi makanga ndo.
Ushaipigania dem.
Nimewayola. Lakini tukiwa watoi.
Mimi kwa class 2 nilikuwa nang'ang'ana kukua baba. Mimi nakuwa tu mbwa daily bana.
Mimi makanga tu unipigania tu.
Men are dogs.
Nani?
Makanga ndo unipigania. Ingia kwa mat. Kwa mat. Buda.
Lakini ndoa ni ngori. Nilisikia kuna tactic ingine. Unajua ile ya unga, si unajua maisha imepanda, nyanya imepanda, kila kitu imepanda. So kuna kuanga na ile ndoo ya unga. So mzee anagonga ngumi unga, akienda job, akirudi, akitoka job, anafungua, anapata ngumi, unajua yeye ngumi yake iko juu.
Alafu akutele ngumi
Unajua tu ngumi ya Mluya bro. Ngumi ya Mluya imeshona. So akirudi anapata ai, mambo ni nini inaendelea?
Unga ilishuka.
Yaani mlipiga nini? Unajua lazima ikipikwa lazima ugali inapikwa tu jioni, hiyo ni once. So tena kuna mwingine tena akakuja na tactic nyingine ya inzi. Hii nayo ndio ilinimaliza.
Nzi.
Inzi. Sasa inzi inaiko kwa ndoo. So akikuja pate hakuna inzi. Sio ndoo ile of course ilifunguliwa.
Hii story ni yako ama ni ya mtu mwingine?
Hebu tulia.
Hizo
Ai.
Wajaja pia wewe siku hizi unajua.
Hebu tulia. Na bado tuseme hiyo inzi kufia kwa hiyo ndoo, bado mtakula hiyo sembe?
sasa hapo ndo sijui anaitobolea shimo ipate hewa.
Ah, wewe waacha bana.
Bro, hiyo inzi ilimaliza. Je, una imagine kutana na msee anatafuta inzi. Anatafuta inzi ndo yake kwa ndoo.
Ndio.
Alafu hiyo inzi ipotee. Sasa huyu wife yake anaanza hata huyu wife yake anaanza kutuma kwa group za machama.
Oh, ajue nini ilitumika.
Kuna mtu anaweza kuwa na inzi extra bana.
Ah, wewe waacha. Inzi.
Nini jaba hii? Tema hiyo jaba.
Mzee, kunywa maji, kunywa maji.
Hiyo haijapepetwa. Hiyo haikupepetwa hiyo.
Bro, hadi unashindwa hizi ni gani?
Hiyo haikupepetwa.
Hadi unashindwa hizi ni gani?
Ah, hiyo nayo hapana.
Hizo ni tactics. Anyway, life imepanda. Hata sasa hii nyanya tunaionea view sasa.
Man, Joe bro. Nyanya moja 15 bob. Na ndogo hivi.
Nyanya ni either ununue nyanya ama mayai. Juu ukiongeza 3 bob 2 bob uko na mayai.
Lakini hiyo ni kubaya.
Lakini niulize, as in, nini huwapeni nafika hapo hiyo design hivyo?
Unacheki hadi siku hizi unga
Unacheki kukinyesha like nyanya ipendi nini mvua.
Pendi mvua.
Nyanya ipendi mvua.
Okay, inakuwaga tu season yake.
si ni kama vile unga sasa hivi limepanda.
Hey, unga by then ndo nilirealize juzi walai.
Unga iko na bei kali si ndio kuliko sufuria.
Ati unga imepanda? Sasa iko ngapi?
160, 160, 170, 160, sio?
165.
What?
Unaendanga wapi? Muhindi mweusi ama?
Wapi?
Wewe unabai ngapi?
Walmart.
Unabai do ngapi unga?
Mi buy Walmart.
Hey.
Sawa, sawa.
Unga kubuy unga kwa suzo wache tu mama.
Walmart ni super.
Ah, mimi nimezoea.
Kwani atakulia wapi jo?
True.
Siache akulia hapo tu bana. Siache, wache tu akwambie unga ni so mbili.
Wadi nikuulize, do you feel kuambiwa na mama upike ni anakupunish ama anakupatia kazi yenye hufai?
Na
Na pika jo. Kama uko free spin manze.
napika jo, naspika. Why not?
Again, do you feel
Lakini unajua tu kuna tu ile day yenye maybe ameshikana. So unaingia tu pale.
Yeah, why not?
so
Mi kama kila saa tu lazima mi ndio utoast mayai, utoast bread kila saa tu.
Mbele kuna siku niliona ilikuwa ni ulikuwa umetoast? Hiyo si mkono yako.
Inakuwaga tu. Ai bro.
Are you more of a traditional man or a modern man? Or you're in between?
Acha niseme modern, bro. Traditional kidogo, sijui mambo ya traditional.
Unajua modern ako woke, akona red pill. Unajua red pill movement?
Yeah, true.
Red pill movement ni ile movement haitambui dem.
Haitambui dem.
Si unajua red pill?
Inatambua?
Yeah.
Haitambui dem, inatambua?
Inatambua, like, not in that sense, like inaona dem kama inferior.
Oh.
I think tutakuwa na hiyo discussion. Niko na beshte yangu yeye anakuwaga ameswallow hiyo red pill mbaya. Tumlete hapa alafu tulete feminist. Unajua feminist by the way wanakuwaga hata kwa kupika wanasema hiyo jina cooking inafaa ikuwe cook queen. Juu mbona ikuwe cooking, mbona ikuwe king yani kila saa?
Hebu tukimalizia hii before time iishe, do you feel kuna kazi za madam na kuna kazi za chali kwa either relationship ama marriage? Okay, dating na marriage. Do you feel kuna kazi ya nani anafaa kufanya hiyo kazi? Mi sifai kufanya hiyo kazi.
Bro, kwani tunaishi kwa century gani? Siku hizi vitu zimechange. Why not?
So
Vile tu mademu sema ati why not?
So unaoshanga vyombo? Unafunga leso una
Ah, tulia tulia by the way, bro. Ah, tulia, let's be real.
Tulia au mpange.
Tuseme tulia nikupange, bro.
Sawa nyi.
Tuseme let's say your wife ako hapo na anyonyesha mtoi. Utangoja maliza hadi kunyonyesha mtoi before mtoi alale vile amemsumbua, alafu tena amke aende aoshe vyombo kuja kupikia.
Unajua uzuri vyombo haziozange.
Ah, sijakatalia. Ah, acha tukonge realistic.
Iki akioshangi wallahi.
Ah, acha tukonge realistic.
Hata huyu.
Mi huosha, mi huosha, mi huosha.
Once in a while si mbaya. Once in a while. Unaona? Like you guys are together, msaidiane in life.
Kweli jo, kweli, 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 kweli.
Si ndio? Kwa hivyo imaanisha ati like umeosha vyombo utakuwa weak of a man. Na you're still a man, utakuwa tu Anthony Wade. Unaona? Mtu change. So kusaidiana na mama iko tu sawa. Iko tu sawa. Me I feel personally
Kuna mtu afadhali alambe mabati ama ume
Wallahi.
ama ajidunge kisu.
Ama kule kwa sufuria.
Mi ufeel aje manze hakuna kazi ya msee. Kwa nini tuko pamoja? Okay, si mimi na wewe tuko hapa tu studio.
Bro.
As in, kwa nini?
Will you marry?
Ona, unajua tukikam kwa relationship ama marriage, ni nini inafanya tuko pamoja? Tusaidiane. Kusaidiana ni gani? Mama anatoka job nini 7, mimi natoka 4. Ndangoja mama kuja hadi apike. Buda, ingia piga 1 2, si ndio?
Ndio, piga one two.
Isikange, unajua hata kuna time unasikiaga oh sielewani na mama sijui nini.
Ingia Glovo.
Ni utu tu vitu tudogo utu kwa nyumba. Unajua inaanziaga hapo kejani. But kuna ule msee mwenye anasema niende nifanye 1 2, niende nifike home late nikuje nipate hajapika. Mimi tena niingie kwa jikoni, hiyo ni another case. But mimi kitu ndaishi kusema hakuna kazi ya msee.
Yeah.
Yeah. Kazi ya msee ni gani? Hata kama nashikana, hata kama ni 5, kuna siku nitakuwa free. Hiyo time yenye niko free naweza fanya hizo vitu.
Yeah, true.
Na tukimalizia, apart from the challenge uko nayo na mkono, na pia the other challenge ya you share the same name with the president of Kenya.
Sasa kitoka hapo bana.
So unaitwa William.
Yeah, William, true.
Mimi nikiamka nipate naitwa William. Mimi unajua bro, tangu 2022 sijakula mchele bro.
Hata sikuwa najua.
But angalia ni history. Msee anaitwa
Sikuulizi mbona.
Si uniulize mbona
William na kina nani?
Sikuulizi mbona.
Mbona?
sijakula mchele tangu last year,
Mbona?
Sikia.
tangu 2022.
Mbona mbona?
Mbona?
Sipendi rice.
Hiyo najua imepita wengi hiyo.
Ni joke, ni jokes, ni jokes, ni jokes.
Hiyo imepita wengi hiyo.
Ni jokes. Hiyo ni ngumu. We guys, tuko na merchandise. Tukimalizia, tuko na merchandise.
Musa.
Siwaonyeshe hapo nimepigilia.
Manzo ndio ibana ja.
Tuko na merchandise hapo hivyo zimeiva, ni safi safi.
DM tu, DM tu.
DM, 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 DM.
DM, DM. Watiki venye inakaa fiti.
DM manze, hii ni this is 800 bob.
Kala yoyote unataka manze unapata.
This color ni genje mzee.
Kala genze hiyo. Hii ni kala gani nani?
Nitafuta ingine.
Hii ni yellow.
Si yellow bro.
Hii ni kala gani wase? Hii ni kala gani? Mimi sijui bwana.
Si yellow bro.
Eh?
Hii ni
Hiyo ni, I think it's beige.
What did?
Beige.
I think peach. Kuna peach.
And then kuna hii
Ah, si peach.
sawa.
ni color. Ona hii ni color.
Eh?
Hii ni.
Inataka navy blue.
Then kuna hoods.
Udzman.
Straight from the kitchen.
Ode.
Kitchen. Chukua chukua ujisort nayo, si ndio? Manze, otherwise tunasema ni shukran manze, imekuwa item. Manze unafaa urudi.
True.
Arudi.
Nataka nilete jamaa wa red pill hapa hivi manze.
Always
Si ndio?
Na tulete feminist moja hapa hivi, si ndio? Tuchachie debate.
more than ready, always ready.
Bana.
Si ndio? Endeleeni kusubscribe, endeleeni kuwatch, tunashukuru sana kwa support. Hiyo namba iko pale, si mtume kitu jo ndio tueneze kupata maji ya maguest na pia transport na pia kulipia everything that we do in this studio, si ndio? Tunawashukuru sana, God bless. Adios muchachos.
Imekuwa poa. One love.
Na usisahau usisahau ukiwa na bad day, fungua tu TV yako, ingia kwa pale YouTube, search Manchester United, Kobbie Mainoo,
One love. Ah ah, cheki,
The great
Cunha.
search, cheki,
mighty, the great mighty.
Hapa tu.
ingia tu, search tu jokes za Kibuda, utabambika. Achana na Man U.
Adios muchachos.
Adui ni moja.
Peace.
Peace out.
Adios.